Sisi kama wana ODM tunafurahi sana ya kwamba rais na baba yetu Raila Amolo Odinga waliungana kwa sababu walisema ya kwamba Kenya is greater than all of us. Si ndio? Hao viongozi wawili ndio wako na wafuasi wengi zaidi katika nchi hii. Na kwa hao wakiamua ya kwamba wanashikana, wanataka kufanya kazi pamoja ili maendeleo, barabara, maji, stima zitembee kila aina ya Wakenya. Kuna makosa? Alafu kuna wale wengine wanataka kugawa nchi yetu. Kila kabila katika nchi hii iko na watu ambao wanaishi Nairobi. Juzi nilisikia mwingine akisema ya kwamba atahakikisha 2027 Nairobi itakuwa na viongozi wa Gema peke yake. Hiyo ni ungwana kweli? Na siku ingine miaka 2 iliyopita walikuwa wanasema ati oh, wameweka mitego State House, baba asiwahi ingia State House. Alafu ile siku tulikuwa tunawatimua wakaanza kusema ati oh, sasa mimi ni orphan, wanataka kunitoa kazi. Akiweka hiyo mitego State House ya baba, alikuwa anakumbuka baba pia ni orphan. Kwani yeye ni orphan peke yake hii nchi? Jambo lingine nataka kuambia, kwa sababu nyinyi ni wakulima kama sisi watu wa Nyamira, ni kwamba sasa fertilizer iko subsidized. Planting season inakuja. Tafadhali pandeni chakula, chukueni hiyo fertilizer. Na vile mbunge mwenzangu alisema, wanahabari, wakati ambapo kunakuwa na maneno mazuri kama haya, tunafaa pia nyinyi mueneze ili Wakenya wajue ya kwamba kuna fertilizer iko subsidized na wananchi wanafaa waende wapande mahindi, si ndio? Jambo lingine nataka kusema, sisi wakati ambapo tulikuwa watoto wadogo, tulikuwa tunakula chapati Christmas Day peke yake. Hiyo tu ndio time tulikuwa tunaona chapati. Lakini sasa juzi rais amesema watoto wakule chapati kwa mashule. Hiyo iko na shida. Si watoto wakule chapati, hata wasikie raha. Alafu vile niliwaambia wananchi wa hapa Kiplombe, hii kitu ambayo inaitwa SHA, nyinyi ndio mnafua kuwa wa kwanza kujiandikisha katika SHA. Kwa sababu SHA, wale ambao hamjui, inafanya kazi Dubai na Germany. Sasa sisi Kenya ndio siku zote tukue nyuma, tusifanye vitu ambazo nchi zingine ambazo ziko na maendeleo kutushinda zimeenda mwelekeo huyo. Kuna shida na hiyo?
Hapana.
Wangapi wamejiandikisha kwa SHA hapa? Na msidanganye, mnajua mko kanisa, wahubiri wanawaona. Wale ambao mjajiandikisha kwa SHA, tafadhali leo endeni pale mjiandikishe kwa SHA. Tumesikizana?
Ndio.